J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
J&R Mtita TV, leo niko na David Pasco Friji Bovu tukizungumza kile ambacho kinachoendelea katika dirisha kubwa la usajili na vilabu vikianza kutambulisha wachezaji nyota wapya ambao wataenda kuwapa mafanikio ambayo kama malengo amejiwekea kuelekea msimu unaofuata 2025-26. David Pasco, mambo vipi?
Bana fresh, mambo anaendaje ndugu yangu?
Shwari kabisa bwana. David Pasco bwana, tuanze upande wa Simba Sports Club bwana, sajili wamezifanya na tunaona bado wanaendelea kutambulisha vyuma. Siku hii ya leo wamemtambulisha Anthony Mligo. Kwako ni mchezaji wa aina gani? Tukiona behind kuko na story nyingi sana wiki hii.
Bana Anthony Mligo ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika na Simba kwa udi na uvumba, na aliyemhitaji Anthony Mligo ni kocha mwenyewe Fadlu Davids, kwa sababu alikuwa akimhitaji mara baada ya kumshuhudia akiwa na Namungo msimu jana katika kiwango bora sana. Yeye ndo aliye recommend, kwa maana aliyo suggest kwamba bana mimi namhitaji Anthony Mligo, na hatimaye amekamilisha usajili wake. Na hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu nyingi sana. Anthony Mligo alikuwa kwenye list ya Fadlu Davids, lakini cha kushangaza viongozi walimsajili jamaa anaitwa Zambo Junior, yes. Na Zambo Junior jana, kwa taarifa zilizopo ni kwamba alivunjiwa mkataba na Simba, kwa maana pande zote mbili walikubaliana kuachana, na tayari alikuwa na mkataba wa miaka 3. Lakini Fadlu Davids yeye alikuwa anamhitaji zaidi Mligo. Kwa hiyo wamekamilisha mchakato wa kuvunja mkataba wa Zambo Junior na Zambo ameshaondoka, na alizungumza wazi kwamba kuna mambo mengi sana ya nje ya ndani ya uongozi wa Simba ambayo yeye hatamani kuyaongea. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu ujao, na tayari alishafika hadi kambini. Lakini Fadlu Davids akamwambia mimi namuhitaji Mligo, na kama nilivyowaambia Mligo ndio beki ambaye nimemhitaji kwenye kikosi changu kwa upande wa fullback wa kushoto. Na leo Simba wamekamilisha usajili huo na wamemtangaza kama mchezaji wao kwa mkataba wa miaka 3. Kijana mdogo huyu ambaye ana uwezo mkubwa sana kucheza mpira na umri wa miaka 17. Amezaliwa 2007 tu. Kwa hiyo bado kijana mdogo sana na anaenda kucheza eneo la kushoto pale, na Simba wamemchukua akitoka Namungo, na kabla ya kwenda Namungo alikuwa akicheza Geita Gold. Kwa hiyo kwangu ni usajili mzuri kwa sababu mimi Mligo nimemtazama, na sio tu kwamba Fadlu alimuhitaji, alikuwa anahitajika na timu nyingi sana, lakini sio tu za hapa nyumbani, hata nje ya nchi tayari kuna baadhi ya timu zilianza kuonyesha kuvutiwa na mchezaji huyo, ingawa walikuwa wanahitaji kumuona zaidi akiendelea kuimprove ndani ya ligi ya kandanda Tanzania bara. Lakini kwa uwezo aliokuwa nao, mimi naamini kwa Simba wamelamba dume, kwa sababu Mligo ni modern left fullback, kwa maana ni wale mafullback wa kisasa ambao anatimiza majukumu yote uwanjani, anapanda na kushuka, anapiga crosses zenye uhakika, lakini pia when it is come kama ni kukaba pia anakaba. Sio yule beki ambaye akisafiri kurudi kwake inakuwa mtihani. Kuna mabeki wa staili hiyo, mfano Chadrack Boka wa Yanga. Boka anaweza kapanda akaenda kupiga cross vizuri kabisa, lakini timu ikifanyiwa counter kurudi inakuwa mtihani sana. Mfano mechi dhidi ya Azam uliona, dhidi ya Tabora United uliona pia. So kwangu nafikiri kwa age yake itaenda kumsaidia, kwa sababu sasa hivi timu nyingi duniani wachezaji vijana ndio wanafanya vizuri sana. Angalia Barcelona, mtu kama Lamine Yamal leo amekuwa star duniani huko, anafanya makubwa Ulaya, sio? Kwa nini? Kwa sababu mchezaji ana talent, ana kipaji, lakini ni ile kupata tu nafasi ya kuonekana kwenye timu kubwa. The point is, watu wengi wanaweza kusema sasa Mligo akienda pale Simba atapata nafasi ya kucheza? Hayo ni maswali, kwa sababu bado Simba hajapata fullback wa kushoto wa kigeni, wanatafuta. Na kama watampata mkali ambaye yuko competent na tayari anafanya vizuri kimataifa na exposure na experience, ina maana Mligo anaweza akawa anatokea bench. Lakini Simba wana michuano mingi sana, kuna mambo mengi, kuna in and off injuries na nini, labda kuna mchezaji ametumika fatigue, labda kuna zile mechi za back to back kila baada ya siku 3. Kwa Mligo bado nafasi atapata kucheza, lakini kwa kipindi hiki ambacho bado Simba hawajapata fullback mwingine wa kigeni wa kushoto ambao wanamtafuta, naona Mligo ataenda kuwafaa kwa sababu jicho la Fadlu ndo limeona. Hiyo ni faida kubwa sana. Mchezaji ukiaminiwa na kocha na kocha akakuhitaji, anaenda kukupa wewe first priority. Mfano mdogo kama ilivyokuwa kwa Leonel Ateba. Ateba alipewa choice ya kwanza, lakini baadaye yeye mwenyewe ndo aliozingua aliofeli, kocha akaanza kumpa nafasi Mukwala Dese, lakini Ateba yeye ndo alio recommend aje kutoka kule Algeria hadi hapa Tanzania.
Kwa hiyo ukiona kocha amekuhitaji, it means kwamba ameona kitu kikubwa ndani yako na atakupa nafasi. Na kingine, Fadlu Davids ni muumini wa kutumia sana vijana. Ana uwezo wa kukuza vipaji. Kwa wachezaji wenye umri mdogo, yeye kwake anaamini ndio wachezaji ambao wanaenea kwenye mfumo wake. Mifumo ambayo anaitengeneza inakuwa rahisi sana wachezaji wale kuadopt na pia kuwa na nishati ya kupambana hadi mwisho wa msimu. Tofauti kabisa na kuwa na wachezaji umri wa 32, 33, nishati inakata dakika 70, hali mbaya. Na Fadlu atamani kuona kipindi cha pili wanakuwa wanacheza hovyo kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wengi waliowakuta hajawasajili yeye. Asilimia 80 hadi 90 ya awamu hii amepewa panga. Baba, jikate mwenyewe shingoni kwa nyuma. Kwa sababu leo Fadlu Davids yeye ndo anaangalia. Wewe umemtaka Mligo, tumekupa. Umemtaka Kante, tumekupa. Umemtaka Neo Maema, tumekupa. Umemtaka nani huyu Dirosh, nani Dirak yule, Rushine Dirak, umempata. Haya. Umemtaka nani? Umemtaka nani? Umemtaka nani pale mbele, si ndio? Soa huyo tumekupa. Sasa chukua panga, jikate kwa nyuma. Ina maana wakifeli Simba, Fadlu Davids ndo atakayeulizwa maswali. Bana, vipi? Vipi?
Kila kitu ulipata.
Tumepata kila kitu tunachokihitaji vipi? So nafikiri anachopaswa kukifanya ba mdogo huyu Anthony Mligo, cha kwanza asivae pressure ya Simba. Unajua hizi timu kubwa mashabiki huwa hawana uvumilivu. Yaani leo unaingia pale ukiwa na kiwango bora sana. Tulimuona msimu uliopita akiwa na Mungo, one of the best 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 left fullback. Yaani ukimwacha Zimbwe aliyodumu na kina Pascal Gaudence Msindo, oya. Anayekuja kwa kasi alikuwa ni Mligo kwa sababu ananyumbulika, anakaba, king'ang'anizi. Unajua Kupe hawezi kubali kupitwa kizembezembe, yani akung'ang'ania. Alafu he is too energetic, brilliant player. Yani Fadlu ana jicho la kujua wachezaji wazuri. So asikubali kuvaa pressure ya mashabiki wa Simba, cha kwanza. Cha pili, asivimbe kichwa. Nimeenda kucheza kwenye klabu kubwa kama Simba, atapata fans wengi, mashabiki kibao Instagram, usumbufu utakuwa mwingi DM na nini. Kwa hiyo yeye naamini watu wanaomsimamia Anthony Mligo wana management bora sana. Wanapaswa kumuimarisha mchezaji kisaikolojia. Unaenda timu kubwa, hiki upaswi kufanya, hiki unapaswa kufanya. Zingatia 1 2 3 4 5. Hii ni timu ambayo inafaa vizuri kimataifa. Kama utafanya vizuri zaidi, tunaona nyota yako inaenda kung'aa zaidi kimataifa, kwa sababu Simba kufika robo finali sio shida zao. Kufika nusu finali CAF Champions League is not big deal. Simba wanataka finali. Kwa hiyo Mligo unakuwa na wewe mmoja wa wachezaji ambao wako ranked top 5 ya vilabu bora Afrika. How do you feel? Una feel kitu kikubwa, si ndio? Sasa nenda kama ulikuwa unatoa asilimia 70 au 40 au 50 na Mungu, nenda katoa asilimia 90 ndani ya Simba. Naamini hata mchezaji wa kigeni atakayekuja bado atakuwa na mchallenge. Unajua Simba alikuwa anamkosa mtu. Zimbwe ametolewa kwa mkakati. Nakupa hiyo ndugu yangu, itakusaidia mbele ya safari.
Simba wametoka kwa mkakati.
Mkakati. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji akishakaa muda mrefu akidominate ile crowd ya mashabiki imeingia mioyoni, alafu mchezaji ameshakuwa mkubwa, kuna baadhi ya maamuzi kama kocha huwezi kuyafanya, kumtoa, kumleta mchezaji mwingine, kumpa nafasi zaidi. Mfano mtu kama Nouma, sio? Nouma sio mchezaji mbaya, lakini alikuwa anakosa nafasi. Kwa nini? Amekuta kuna mtu ameweka mizizi bana. Hata kama ni chochoro ameweka. Unajua Zimbwe kuna kipindi alikuwa chochoro. Nakupa hiyo, ulikuwa umuoni Zimbwe. Kuna muda Zimbwe akikimbizwa kweli kweli, watu wamepita wamefunga. Yeye na Kapombe walikuwa chochoro, kuna wakati wamechoka, sio? Lakini Nouma alikuwa nje, lakini bado Nouma alishindwa kucompete. Lakini kuna wakati ulikuwa unaona Zimbwe dakika 70 80 anatolewa. Sio mchezaji mbaya, ametumika almost misimu karibia miaka 10 hadi 11 ndani ya Simba. Kwa hiyo alikuwa anatumika non-stop. Kachoka. Age ukiangalia miaka inaanza kuitafuta 30. Haya, njoo kwa bwana mdogo ndo kwanza 17. Muda wa kunyonya vizuri. So talanta alionayo, uwezo alionao, akaenda kuondoa vitu vyote vya nje ya uwanja, akaenda ku avoid kuingiwa na pressure mashabiki wa Simba wanataka makubwa zaidi. Hata akikosea labda akisemwa akaingiwa na ubaridi atapotea, lakini akinyooka akisema mimi ni kijana mdogo, nina talanta, ile talanta niliyokuwa nayo acha nikaiendeleze, Mligo atafika mbali sana.
Tuje kwenye pre-season ya Simba, Elie Mpanzu bwana ndo amekuwa topic kubwa hivi sasa bwana Friji Bovu. Elie Mpanzu inaonekana kama kuna propaganda imetengenezwa. Nimeona mpaka Ahmed Ally amefikia hatua ya kukasirika, kumind, yani kwamba inakuwaje vitu kama hivi vinatoka nje tena. Inaonekana kuna propaganda ambayo inaendelea kuhusu Elie Mpanzu. Labda hii ina faida gani kwa klabu kumficha mchezaji mpaka hivi sasa kwenye pre-season?
Kwanza nafikiri cha kwanza kwa upande wa Simba, Kuna watu wanaojua kuvujisha siri. Inawezekana wanavujisha kwa makusudi au kwa lengo la kuendelea kutanua mbawa, kuzungumzwa zaidi, inawezekana. Sababu Simba ni watu wa kuvunja rekodi kwenye mitandao ya kijamii. Yanga kila akisajili, Simba akiweka chuma, stori za Yanga zinakufa haraka sana. Mfano Ally Kamwe alitoka kuoa juzi tu hapa. Hadi Alwatan akalia. Unajua Alwatan alilia ile harusi ipate vibe, watu wajue kama kuna jambo limetokea. Kwa sababu Alwatan alikuwa anatumia kama watu wanamlaumu Alwatan, lakini Alwatan alifanya vile ili kutrendisha ile shughuli ya Ally Kamwe. Na kweli shughuli ilienda, lakini baadaye siku ya pili, siku hiyo ya ndoa, usiku wake Simba akashusha chuma, Jonathan Sowah akaenda akamchana Ababa, akamtia Mohamed Dewji. Harusi Ally Kamwe, shughuli ya Ally Kamwe ikafia pale. Yaani ikafia pale. Pap! Kifo cha kawaida. Kwa nini? Sowah, jitu la miraba minne limeenda kumchana Ababa. Ali akaanza kuongea, badala ya kuongea masuala yake ya harusi akaanza kuongelea tutawanyoosha, tutafanya hiki. Kwa nini? Issue imeondoka. Kwa hiyo katika eneo la propaganda Simba waliwin pale. Na walifanikiwa pale kwamba wanafanya kitu hiki tunataka tukiue. Na kweli walikuwa wanafanikiwa katika eneo hilo. Wamesajili Yanga we, Simba akaja akatambulisha mchezaji Rushine De Reuck, alafu jezi mpya, mdhamini mpya, mdhamini mpya Jeruti sijui nini, alafu jezi kali, watu stori za Yanga zote zikafa. Balla Conte hakuna, sijui nani hakuna. Sasa ndicho ambacho wanajaribu kufanya vitengo hivi vya habari. So unaweza ukapongeza. Sasa issue ya Yanga, issue ya Elie Mpanzu, ndugu yangu, unaniuliza kimtego. Yanga ndo alioanzisha kwamba bana Elia niitwe Eli, nikienda nataka niende mahakamani kubadilisha jina niitwe Eli. Ally Kamwe huyo, si ndio? Bana Elie Mpanzu hataendelea kuwa na Simba, Elie Mpanzu mkataba sisi tunavunja mkataba, Elie Mpanzu tunamchukua. Huku chini kwa chini waandishi nao wakaanza kupost. Kina Hansi sasa ndo wakaanza kupost. Elie Mpanzu bana atakupa story kubwa kuhusiana na Elie Mpanzu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.